Damn, Gothic.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa upitia mtaani. Kama kuna legal issue nataka to discuss, cheza na comment section. Leo tunajadili utafungwa miaka mingapi ukipatikana na bangi.
We're too great to be landed.
Unaweza shtakiwa na hatia kadhaa ukipatikana na umiliki wa bangi. Hapa tujadili hatia tatu ambazo ni hatia ya umiliki wa bangi kwa matumizi yako pekee, hatia ya kufanya biashara ya bangi na hatia ya ukulima wa bangi. Hizi hatia ziko kinyume cha sheria ya Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Control Act. Hatia ya kwanza ni umiliki wa bangi kwa matumizi yako pekee. Mahakama ikipata na hii hatia inaweza kupea kifungo ambacho hakipiti miaka 5 ama ikuamuru ulipe faini isiyopita 100,000. Hatia ya pili ni kufanya biashara haramu ya bangi. Mahakama ikiamua bangi ilipatikana nayo ilikuwa kufanya biashara haramu ya bangi na si ya matumizi yako pekee, utahukumiwa ipasavyo. Hukumu utapewa italingana na uzito ama dhamani ya hiyo bangi. Kwa mujibu wa sheria, ukipatikana na bangi ya uzito ya kati ya gramu 1 hadi 100, unafaa kupigwa faini sio chini ya milioni 30 au kifungo cha miaka 30 au zote mbili. Ukipatikana na bangi ya uzito ya zaidi ya gramu 100, unafaa kuhukumiwa faini sio chini ya milioni 50 ama mara tatu ya dhamani hiyo bangi kwa soko. Hapo unafaa kupewa faini yenye ni kubwa. Pia mahakama inaweza kupea kifungo cha miaka 50 au zote mbili, faini na kifungo. Ya tatu ni hatia ya ukulima mmea wa bangi. Sheria inakataza ukulima mmea wa bangi ama umiliki wa shamba kupeana ruhusa huo mmea wa bangi upandwe kwa shamba yake. Ukipatikana hatia ya ukulima wa bangi, mahakama inaweza kuamuru ulipe faini isiyopita 250,000 ama mara tatu ya dhamani ya bangi kwa soko. Pia mahakama inaweza kupea kifungo ambacho hakipiti miaka 20 ama zote mbili, faini na kifungo. Kama unamiliki shamba yenye ulikuwa umepanda hiyo bangi ama ulikuwa umepeana ruhusa ipandwe, hiyo shamba inafaa kupeanwa kwa serikali. Nikimalizia, ni muhimu kujua mwelekeo kesi yako itachukua, italingana na mazingira hiyo kesi. Kwa hivyo ni vizuri kuongea na wakili wako akushauri ipasavyo. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I will see the next one.